Katika mahaba ya upendo vile vile, keki ni tamu, sio shubiri. Na keki zetu ziko nne hapa ama tatu, moja watapewa wazazi, nyingine watakula wao, na nyingine ana kamati. Na ulaji wao mashallah ni wa kawaida tu, kwa sababu wa Kiislamu. Kuna harusi moja nilienda, walipokula keki nikasema ningekuwa mimi nisingekubali. Eti kaanza kuitafuna bi harusi yeye, afu anamlisha mumewe mdomoni. Kasema si matapishi haya. Mimi niliishi vile. Kwa hiyo waloandaa keki yetu mashallah. Naam. Msiulize kuhusu muda, tutakesha hapa kama tulivyoambiwa. Naam. Kasida nzuri, tuombe Mungu tu zoezi lipite, usikatike huo umeme. Maana sikia ukiwasha mziki huko ndo mambo yanaharibika. Haya. Inshallah tunamwomba mama na baba wa biharusi mkae pamoja. Mama uje huku kwa lengo la kupokea keki tu, muipokee kwa pamoja. Kwa tunakuomba mama huko ulipo umfuate baba hapa na baba uje huku. Sheikh Ghulam simame kwa hapa, tunawasumbua maskini. Mashallah, huyo ndio mama mzaa chema, ndio mama mwenyewe huyu. Bwana Twaha usimwangalie sana kwa wako. Naomba uishike keki, chukua keki Bwana Twaha peke yako. Hii hapa mbele, hii ya mbele uibebe, nenda kwa wazazi wako peke yako. Twende Bwana Twaha pale ukakabidhi keki. Mashallah, ndio. Hiyo ni mikogo tu ya mwendo wake. Ana mbwembwe bwana harusi, yaani ana mapozi. Ongea hapa au tulianzishe segere kabisa hapo. Mashallah. Vigelegele jamani. Ayarudi bwana. Huyo ndio Bwana Twaha huyo. Aka. Bwana Twaha anaweza kucheza kwa taarifa yenu. Haya. Bimilam, naomba nawe ningemwomba mzazi njoo. Njoo huku shekhe, ndio mzazi wewe. Sasa mama naye yuko wapi? Haya, uje